Baba yetu na mchungaji wetu ayapokee maandamano na kutufungulia ibada kuu. Lakini baba, kabla hujaendelea, andiko letu la mwaka linatoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 16 mstari wa 29a. Sorry, Mambo ya Nyakati ya kwanza MC. Mambo ya Nyakati ya kwanza 16:29. Haleluya. Basi tufungue Biblia zetu. Karibu mchungaji.
Haleluya, haleluya. Basi naamini wanawake wameshalikariri. Kwa hiyo naomba tulisome wote kwa pamoja. 1, 2, 3.
Baba akaniambia nimpe mmoja mke aseme.
Aliye tayari anayejua ule mstari,
Karibuni wanawake, jeshi kubwa.
nikuruhusu, chukua basi soft copy yako, fungua, soma andiko.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 29 nao unasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
Amen.
Amen.
Piga makofi. Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
13 ya moto wa uamsho.
PENUEL Revival Church. Sisi ni watu wa njia hii. Hata sasa amka, shauri la Bwana, kaza buti, shusha nyavu, shusha nyavu kwetu sisi.
Kuishi ni Kristo, kufa ni faida.
Rudia tena, kwetu sisi.
Kuishi ni Kristo, kufa ni faida.
Pigie Yesu makofi. Kama ilivyo kawaida yetu, kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God limetoa siku moja kwa mwaka iwe ni siku ya kumbukumbu ya sherehe ya wanawake kuonyesha vitu wanavyovifanya katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi kama kanisa la mahali pamoja, bila kuahirisha, tupo kupokea, nipo tayari kupokea maandamano yanayopelekea kuianza ibada yetu hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, niitikie useme amina.
Haleluya.
Piga makofi makubwa. Haleluya. Tunaona wanaume kule tumepwaya. Unaonaje kule tumepwaya? Kumbe kanisa letu ni la wanawake. Furahi basi, piga makofi na wewe mwanaume pia. Lakini wamependeza pia. Wamependeza sana. Hata wewe uliyekosa sare, muamini Mungu tu atakupa. Hii inaenda mpaka mwaka unaishi. Mungu awabariki. Karibu.
Amina, asante baba.
Lakini kabla sijampa msema chochote, nitambue uwepo wa mlezi wa wanawake, chukue nafasi, mkurugenzi chukue nafasi, makamu achukue nafasi, katibu wake achukue nafasi, mweka hazina achukue nafasi. Haya, tayari sisi kwa pamoja sasa tuko tayari. Tumekaa midomo wazi kama kinda la ndege kupokea kila mtakachotulisha, tuko tayari kupokea. Mungu awabariki.
Amina, asante sana mchungaji. Wanawake, wanawake, DJ naomba nisaidie kurudisha wanawake.
Kwa wimbo Wanawake tunaweza, wanawake tunaweza. Wakati huo tunarudi kwenye viti vyetu. Haleluya! Jeshi kubwa hilo. Asante. Kama shwari. Piga makofi. Nionapo amani kama shwari au nionapo shida,
Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu ulio hai, tuko mbele zako Baba asubuhi ya leo, mfalme wa amani. Tunasema asante Baba hata kwa kibali ulichotupa kuwepo mahali hapa Bwana. Angalia Baba, watoto wako wamepita mbele, Mungu wa mbinguni, wakiwa na sadaka zao za mafungu ya kumi, maana umesema tukujaribu kwa matoleo, mfalme wa amani. Tazama Baba wa mbinguni, Jehova, watoto wako umewabariki vingi, lakini Mungu wamekuthamini wewe Mungu, wameenda kutoa mafungu yao ya kumi, mfalme wa amani. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai, tunasimamisha kila ila zote za yule adui shetani katika jina la Yesu mwana wa Mungu ulio hai. Baba wa mbinguni, Jehova Mungu mkuu, ukawalinde ukawatunze, Mungu wa mbinguni. Baba mfalme wa amani, Mungu wa rehema, funika biashara yao, tunza kazi zao, mashamba, Mungu wa mbinguni, popote wanapopatia kipato, Mungu wa rehema, maana wamekuheshimu kwa ajili ya mafungu ya kumi, Mungu wa mbinguni. Wewe ni wa kuongeza, sio wa kupunguza, Mungu wa rehema, Baba wa utukufu. Tazama Baba, tuko mbele zako Mungu, wengine tuna sadaka za hiari Mfalme, tunazikabidhi mikononi mwako Mungu wa rehema. Bwana Yesu, ukawabariki watu wako wanapoenda kunyoosha mikono yao, Mungu wa mbinguni, ukakutana na maisha yao, kutana na kazi zao, kutana na biashara yao, mfalme wa amani. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai, tunaomba na kushukuru, amen.
Haleluya, makofi na vigelegele kwa wanawake. Haleluya.
Mioyo yetu inakuadhimisha pamoja na familia hii kwamba Mungu mtakatifu, Mungu uliye hai, Mungu wa kweli, wewe ambaye unawajua toka wakingali matumboni mwa mama zao, na zaidi sana umewaponya na kuwapa neema hii ya wokovu. Sisi tunaendelea kushiriki baraka zao, maana tumeona mkono wako Mungu ukiwafunika, ukiwalinda, ukiwatunza na kuwatetea. Ee Mfalme, neema yako izidi kuwa kubwa sana kwao. Tunaamini kabisa katika kuendelea kwao na namna ambavyo Mungu umeendelea kuwainua, maana ni wewe Mungu, sio kwamba wanakimbilia baraka, ila wewe unaziamuru baraka zinawafuata kama vile neno lako linavyosema. Na waacha mikononi mwako nikiamini kwamba neema yako, ulinzi wako, mkono wako, uwezo wako wa kiungu Baba ukawe juu yao, ee Mungu mtakatifu, ukawafunike na mbawa zako, ee Bwana. Wakumbuke wakati wote wanapokuita, wapitishe nyakati zote adui anapoweka miiba na mbigili na mashimo na mafundo, katika jina la Yesu Kristo uyafungue na kuyafukia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na chombo hiki ambacho ni gari, nimeshika ufunguo huu Bwana, nikiuweka wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, kwa maana kwamba Bwana utakwenda kubariki chombo hiki. Kila atakayekipanda ewe Bwana utawalinda, na atakayekiendesha utamlinda. Kila hasira yote ya adui ya kuweka mitego njiani tunaing'oa na kusafisha kila barabara watakayopita. Ninakushukuru Yehova kwa sababu utafanya mengi. Tumeona pia wana zawadi ya watoto. Mungu mtakatifu, endelea kuwafunika na hata watoto wengine wanaoendelea kuwapa, wapo watoto wenye busara na hekima, utawapa elimu ya mbinguni na elimu ya duniani, ili kwamba Bwana
Pointi ambazo alizungumza mnenaji wa semina, alizungumza kuna wanawake ambao ni kina Aishi Manula, yani wanajua kudaka tu. Sasa akazungumza kwamba sasa hivi hamna mdakaji na mwanamke inatakiwa chakalike, na mwanamke ana nafasi kubwa ya kuweza kuisaidia familia. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni semina nzuri ambayo iliwasaidia wanawake na wanaume pia, kwa sababu mwanamke anapochakalika mwanaume inatakiwa upige support. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka hapo mlipo tayari tushatoa hela, tutatoaje tena?
Haleluya, watu wanasema wanawake.
Siku ya Ijumaa alizungumzia sana endapo wanandoa watakuwa, aliweka alama ya inamaanisha kwamba kutofautiana. Endapo baba atakuwa na mawazo fulani na mama atakuwa na mawazo fulani, hawatafikia lile lengo moja, ndipo shida inapoanzia. Ili ndoa iweze kuendelea, lazima wote wawe na lengo moja na nia moja. Amina mtumishi.
Amina. Yaani kwa
Upande wa hawa wenye wanandoa kwa habari ya uchumi, kwamba kuna mtu mmoja kati yao anaitwa ni cha wote, alafu kuna mmoja anasema ni cha kwake. Hilo ndio kiini kikubwa na tatizo kubwa kwenye ndoa. Kama endapo mama leo yuko hapo unaazimisha maadhimisho haya, naomba ubadilike. Cha kwako hauna cha kwako kwenye ndoa, sina cha kwangu kwenye ndoa, ni cha wote, tujenge pamoja.
Haleluya.
jamani, makofi kwa mzee wetu. Kwa jina la Yesu ndoa sio ngumu. Haleluya. Amen. Sasa mimi nina swali la mwisho, litakuwa swali la mwisho. Nataka wanawake, ni swali linalohusiana na idara. Nataka mwanamke mmoja na nitampointi mwenyewe, alafu nitauliza swali. Mama Akatenzi, mlezi wa WWK ni nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlezi wa mama au WWK ni mama yetu, mama mchungaji hapa Ikongo.
Amina, tumpigie makofi. Mlezi wa WWK ni mke wa mchungaji wa kanisa husika kwa ngazi zote, kuanzia taifa mpaka kanisa la mahali pamoja. Haleluya. Amina, Mungu awabariki. Sasa nikaribishe praise team ili tumsifu Mungu. Nataka tusifu yani kama vile tunakufa leo. Karibuni praise team. Wakati wanapanda tuwapigie makofi mazuri wanawake hawa waimbaji wazuri, waimbaji wa kimataifa.
Ni wewe, anaitwa nani? Na hilo jina uliloliita kama una maana useme.
Bwana Yesu asifiwe. Majina anaitwa Janeti. Niliokoka hapa muda si mrefu, wengi wananifahamu. Kwa hiyo nimeokoka, nampenda Yesu. Lakini baadaye nilikutana na mwenzangu nikaambia uje na si usali hapa kanisani kwetu, ambaye ndo Fred. Akaja akasali, baadaye ndo hivyo tukapata ujauzito, ndo tukampata mtoto. Mtoto anaitwa Ivani. Baba yake ndo alimpa.
Baba kama anajua. Haya mama Ivani, tupe jina mwanao Ivani maana yake nini? Kuna mama Ivani mwingine huko. Huyu ni mama Ive. Nani? Ivani, sasa tutalitafuta. Sasa Ivani anaweza akawa mwanamume, anaweza akawa mwanamke, lakini najua huwa anakuwa wanaume.
Mtoto wa kiume.
Amen. Haleluya. Ivan ulifichwa. Adui alikuficha usingetoka huko. Haleluya. Tusimame watakatifu wa Mungu. Pamoja na kwamba tulisema kwenye mkutano mkuu nadhani kuanzia mwezi huu, maana tulikuwa tujamtangazia. Unajua ushatoka na nia moyoni hapo unafika kanisani narudi vile vile, hautajisikia vizuri. Lakini wengine tumetangaza kwamba kwa mwezi tutakuwa tunafanya mara mbili kubariki watoto, mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kama mtu akipata mtoto anahakikisha tu kwamba anatoa taarifa kwa shemasi wake, anatoa taarifa kwa uongozi, mwanzo au mwisho wa mwezi tunambariki. Funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mtoshelevu, wewe ni Mungu unayetutendea makuu, wewe ni Mungu unayefukua visima vilivyofukiwa. Yehova, e Mungu wa neema, kama ulivyofanya kwa Isaka ndivyo ulivyofanya kwa Janet pia. Mungu mtakatifu, Bwana wa majeshi, Mungu unaishi na kutawala, tuliliita jina lako Mungu mtakatifu. Yehova, leo tumekumbatia mtoto huyu Ivan mikononi mwako, na kwa mara ya kwanza anaingia nyumbani mwako Mungu kuonyesha ishara ambayo ni ya uaminifu wako kwake. Yehova, katika jina la Yesu, namfunika kwa mkono wako wenye uwezo na nguvu, ukamlinde, ukamuhifadhi, ukamtetea, ukamkumbatia mtoto huyu, e Bwana wa majeshi. Zaidi sana ukampe neema ya kukua katika kichwa cha kukujua, e Mungu mtakatifu. Mpe elimu ya duniani na ya mbinguni, mpe ulinzi wa kutosha. Mipango yote adui aliyo nayo, e Bwana, tunaizuia kwa jina la Yesu, bali mpango wako mkamilifu uliopo ndani yake Ivan tunaufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mlinde, mtunze, mhifadhi na kumtetea, na wazazi wake pia wape uwezo, e Mungu, wa kuweza, e Mungu mtakatifu, wa kumbariki mtoto huyu. Bwana aweze kusoma, aweze kuvaa, aweze kula. Baba, ninakusihi kwa jina la Yesu, yafanye haya nasi tutakutukuza, kwa sababu ni uaminifu wako ndio unayofanya haya. Nawaacha mikononi mwako nikiwafunika wote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba na kushukuru. Itika sema amina. Amen. Mungu akubariki sana.
Wanawake, jeshi kubwa mmekaa. Biblia inasema wanawake waenezao habari ni jeshi kubwa, si ndio? Wanawake, wanawake, amen. Leo ni siku yetu jamani, amina. Wakati tunafungua ibada yetu, mchungaji alituambia, alisema kwamba leo ni nini? Makinda wanapokea chochote kile, si ndio? Amina. Ni wakati tena mwingine tunapokwenda kuendea maneno ya Mungu. Namshukuru Mungu kwa neema hii. Asante uongozi wa wanawake, asante mchungaji, nashukuru sana kwa kuruhusu mimi nisimame mahali hapa siku ya leo. Ni neema, tunamshukuru Mungu. Kwa wasionifahamu, mimi ninaitwa Josephine. Hilo ndilo jina nililopewa na wazazi wangu, lakini nikafunga ndoa, nina mume Ninaitwa Mrs. Mtalemwa. Mungu akanibariki mtoto, ninaitwa Mama Jairo. Amina. Amina. Ndipo leo tunakwenda kujifunza na kusikiliza ujumbe huu ambao Mungu ameuachilia ndani yangu. Ninauleta kwenu asubuhi ya leo. Ibada hii yote imebeba ujumbe wa somo. Yote kuanzia mwanzo wanawake wakaimba mpaka sasa mtumishi wa Mungu akasimama kushukuru na familia yake. Yaani ni kama somo limerahisishwa. Amina. Somo letu leo linasema shukrani iletayo udhihirisho wa nguvu za Mungu. Amina. Ujumbe wetu wa somo unasema shukrani iletayo udhihirisho wa nguvu za Mungu. Kama tunavyojua kwamba wanawake mwaka huu tunasimama na mstari wetu wa unaotoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 16 mstari wa 29, neno la Mungu nasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Amina. Kwa hiyo leo somo letu limejikita zaidi katika shukrani. Shukrani ni nini? Shukrani ni hali ya kurudisha hisia chanya kwa mema au mabaya yaliyokufikia. Amina. Tusome katika kitabu cha Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 18. Mtu mmoja asome. Sura ya 5, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18.
Wathesalonike wa kwanza
Amina.
sura
Sura ya 5 mstari wa 18.
18 Biblia inasema, shukrani kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amen.
Amina. Kwa hiyo kumbe tunaona shukrani maana yake ni hali ya kurudisha hisia chanya. Hisia chanya maana yake nini? Ni hali ya kurudisha, yani ya kutambua kile ambacho mtu au huduma fulani uliofanyiwa. Shukrani inaweza ikawa ni kumshukuru Mungu kwa hali ya mema aliyokufanyia au kushukuru katika hali ya jambo fulani baya lililokupata. Shukrani ni kupokea, shukrani ni kurudisha hisia chanya. Hisia chanya manake unakubali na unathamini kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Kwa mfano, tumeona kabisa familia ya Kateza na mke wake wamesimama hapa, si ndio? Wamesema yale ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yao, si ndivyo? Amina. Kwa hiyo hao wanaonyesha hisia chanya kwa ule wema ambao Mungu amefanya katikati ya maisha yao. Amina. Amina. Hiyo ndio maana ya shukurani. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 10, utakuja kuona huko Ayubu alikuwa anamwambia mke wake kwamba wanapaswa kushukuru hata kwa yale mabaya, kwa sababu wamepokea mema kutoka kwa Mungu. Sasa tunajua wote habari iliyompata Ayubu, si ndio? Kuna mtu ajui? Kila mtu anajua. Ayubu alipata na jaribu kubwa sana, lakini alimshukuru Mungu katika kila jambo. Alimshukuru Mungu alipombariki, alimshukuru Mungu aliporuhusu mabaya yampate. Amina. Kwa hiyo shukurani kumbe ni hali ya kurudisha hisia chanya. Kumbe sio kwamba tunapaswa tu kushukuru pale ambapo Mungu anakuwa amefanya jambo fulani zuri, lakini pia tunapaswa kushukuru hata Mungu anapokuwa ameruhusu baya fulani litupate. Tunaamini kwamba kila kitu kinachotokea kwenye maisha ya mwanadamu kina kusudi. Amina. Sasa kwa nini tunamshukuru Mungu? Tunamshukuru Mungu kwa sababu moyo wa shukrani ni moyo umpendezao Mungu. Unajua sisi ndio maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Tena alisema katika kitabu cha Mwanzo kwamba na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Si ndivyo alivyosema Mungu? Kumbe sisi ni mfano wa Mungu. Hata wewe leo ukifanya kitu unategemea mtu arudishe shukrani. Inavunja moyo sana kama umefanya kitu alafu unaona hakuna Sinavunja moyo, si ndio? Si ndivyo? Ndivyo ilivyo na kwa Mungu pia. Kwa hiyo shukrani, tunamshukuru Mungu kwa sababu moyo wa shukrani ndio moyo umpendezao Mungu. Amina. Moyo usio na shukrani huondoa baraka zote za Mungu kwetu. Kama wewe ambapo unaweza ukamfanyia mtu kitu asishukuru, siku nyingine unaweza ukapata ugumu kufanya kitu kingine kwa ajili yake, si ndio? Ndivyo ilivyo na kwa Mungu, anapofanya kitu unaposhindwa kumshukuru, hata yeye baraka fulani utazipunguza kwenye maisha yako. Amina. Lakini pia shukrani ni jambo linalompendeza Mungu, linaloachilia baraka juu yetu. Amina. Tusome maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 12 hadi wa 19.
Luka 17, 12, 19.
17, 12, 19.
Amina. 12 mpaka 19. Kuna habari inasema, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu mwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walikasirika, wakatakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akianguka kifudifudi miguuni pake akimshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Amen.
Amina. Lakini ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22, sura ya 22 mstari wa 15 hadi 17, neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Amina. Sasa tunajifunza nini kutoka kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 12 mpaka wa 19? Tunajifunza Yesu alikuwa amewaponya wakoma 10, si ndio? Ni mmoja tu ndiye aliyerudi kushukuru. Utaendelea kusoma huko ni kwa jinsi gani Yesu alimbariki yule mmoja aliyerudi kushukuru. Amina. Kumbe tunajifunza sisi shukrani kumbe ni jambo ambalo linampendeza Mungu. Mungu anapofanya kitu kwenye maisha yako, yaani kiwe kizuri au kibaya, unatakiwa kuonyesha hisia chanya juu ya hicho kitu. Amina wapendwa. Amina. Lakini pia tunaona jinsi gani Mungu Ibrahimu alipokuwa akitaka kumtolea mtoto wake wa pekee Isaka, alitaka kumtoa kwa Bwana, kumfanya awe dhabihu mbele za Bwana, lakini Mungu akamzuia, na Mungu akasema katika kubariki nitakubariki, si ndio? Na tunashuhudia uzao wa Ibrahimu ndio sasa tunaita nini? Uzao wa Ibrahimu ni nini? Israeli, si ndio? Wale ni uzao mtakatifu wa Mungu kupitia mtumishi wake Ibrahim. Kwa hiyo Mungu alimbariki Ibrahim zaidi pale alipoonyesha moyo wa shukrani, hata akamtoa Isaka awe dhabihu mbele za Mungu. Lakini pia shukrani huonyesha hali ya kupenda. Hapana, shukrani ni agizo la Mungu. Mungu alituagiza tumshukuru. Kwa mfano tunaweza tukaona katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 24 ni kwa jinsi gani shukrani ni agizo la Mungu. Kutoka sura ya 20 mstari ule wa 24, neno la Mungu linasema, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako Na kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Amina. Haya ni maandiko tofauti, yametoka kwenye vitabu tofauti. Yote yanazungumza ni kwa jinsi gani kumshukuru Mungu kunaleta baraka ndani yetu. Somo letu leo linasema ya kwamba shukrani iletayo udhihirisho wa nguvu ya Mungu. Je, sasa shukrani ipi inayoleta udhihirisho wa nguvu ya Mungu kwenye maisha yetu? Au upi ni ubora wa shukrani? Ubora wa shukrani uko wapi? Nawezaje kumshukuru Mungu ili niweze kubarikiwa zaidi? Mungu amenipa, labda tuseme Mungu amenipa gari. Nawezaje kumshukuru Mungu ili Mungu anibariki zaidi ya gari? Kwa mfano, leo nilipita mahali nikaona wimbo umeimba kwamba unaongelea habari ya Petro. Petro alipomuuliza Mungu, alipomuuliza Yesu, alimuuliza kwamba sisi tumeacha kila kitu tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu alijibu nini? Mtapokea mara 100 duniani na uzima wa milele. Ukiokoka haimaanishi uishi kama vile mtu ambaye unasindikiza maisha ya wengine. Amina. Hii ni ahadi ya Mungu kwao wao wamchao, kwao wao wanaoamua kuachilia kila kitu na kumfuata Mungu. Amina. Watu jamani, Mungu anafanya sana kwenye maisha yao. Amina. Kwa kumbe ukiamua kuokoka, ukaamua kuacha kila kitu ulichonacho, ukaamua kumfuata Mungu, yeye amesema kabisa mtapokea mara 100 duniani, mara 100 duniani. Kinachotuponza sisi watu wengi leo ni kwamba hatuzijui hizi zote kwa sababu hatusomi neno la Mungu. Amina. Hatusomi neno la Mungu. Ndio maana hatujui hata hizi ahadi kwamba mimi kumbe mimi ni mbarikiwa. Amina. Lakini pia hata ule moyo wa shukrani wengi wetu hatujui namna nzuri ya kumshukuru Mungu. Shukrani, unaona Ibrahimu alimshukuru Mungu kwa sadaka, si ndio? Unamuona Mungu alimwagiza Musa kwamba wamtengenezee nini? Wamtengenezee madhabahu, wamtolee sadaka, si ndivyo? Utaona watumishi wengine wengi wa Mungu kwenye Biblia wanapotoa shukrani, ubora wa shukrani, shukrani iliyo bora huambatana, kwanza kabisa shukrani iliyo bora huambatana na sadaka. Shukrani bora inaambatana na sadaka, lakini pia shukrani, hapo tutasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ambayo ndio andiko letu la leo, sura ya 16 mstari wa 29, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Yaani huwezi ukaniambia kwamba Mungu hajawahi kufanya kitu kwenye maisha yako. Haijalishi wewe ukoje, hivyo hivyo ulivyo, Mungu amefanya kitu kwenye maisha yako. Ni wewe tu juhudi zako sasa kufanya Mungu afanye zaidi. Amina. Kuna watu wengine anafikiri kwamba mafanikio fulani yapo kwa ajili ya watu fulani tu. Yeye kila siku atakuwa wa hapa hapa kwa mzee Juma, Sakuveda, hivyo akitembea bondeni Kawe. Hapana, Mungu anakufikiria wewe zaidi ya hivyo unavyojifikiria. Amina. Yaani Mungu anakufikiria zaidi ya unavyojifikiria. Sasa wewe unampa Mungu ukomo wa kukubariki, atafanyaje? Mungu ametupa nafasi, amesema hivi, mtapokea mara 100 duniani na uzima wa milele, si ndio? Sasa wewe mara 100 imeshafika. Kumbe yaani unajua watu wanapokuwa wanamshuhudia Mungu, mimi huwa binafsi huwa ninajengeka sana ndani yangu. Ninaamini kumbe hapa niko mahali sahihi, sina haja ya kukanyaga mafuta ili nibarikiwe, si ndio? Sina haja ya kutumia maji wala kitambaa wala kuchota udongo. Amina. Ni ahadi tu za Mungu wapendwa. Soma Biblia vizuri, ishi neno la Mungu vizuri, Mungu atakubariki. Lakini pia jifunze sana kumshukuru Mungu. Jifunze kumshukuru Mungu pale anapoonyesha kitu kwenye maisha yako, kwa sababu shukrani yenye maana ni shukrani inayoambatana na sadaka. Amina. Wengi wetu Lakini kitu ambacho alikuwa ni cha thamani zaidi kwenye maisha yake ilikuwa ni mtoto wake. Mungu alipomtaka mtoto wake, wala Ibrahimu hakumzuia, si ndio? Yaani alimshukuru Mungu kwa namna ya kugusa moyo wa Mungu. Amina. Wewe Mungu amekubariki milioni 10, unaenda mbele zake na 20,000. Alafu unataka na wewe ubarikiwe zaidi. Eh? Amina. Mnisamehe tu, wakati mwingine mimi naongeaga vitu vichache kidogo. Amina. Wewe nipende tu hivi nilivyo. Amina. Pokea pole kwa jina la Yesu. Amina. Mungu amekubariki. Amekupa milioni 10, wewe unatoa 20,000. Alafu na wewe unataka uwe mbarikiwa. Atakubariki kwa viwango vile vile. Biblia inasema hazina ya moyo wako ilipo, hazina yako ilipo ndipo na Yes, vile unavyomuona Mungu ndivyo alivyo. Yaani Mungu hawezi kujifunua kwenye maisha yako zaidi ya vile unavyomfikiria. Yaani wewe Mungu ukimfikiria kukupa kodi ya nyumba shilingi 300,000 kwa miezi 6, basi Mungu atajifunua hivyo hivyo kwenye maisha yako. Amina. Atajifunua kwenye anga hizo hizo unapomfikiria. Atakupa 300,000 miezi 6, itakata atakupa 300,000 nyingine. Amina. Amina. Tunataka tumuone Mungu kwenye maisha yetu. Lakini pia shukrani huambatana, shukrani iliyo bora huambatana na sifa. Tusome katika kitabu cha Ezra. Ezra 13:11. Kama umefika soma. Ezra sura ya 13 mstari ule wa 11.
13. Ezra anaishia 10.
Inaishia 10. Basi nilichanganya. Amina. Lakini pia tusome katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 21 hadi wa 22. Hapa tunaona shukrani iliyo bora. Kwanza shukrani iliyo bora ni ile ambayo inaonyesha hali ya kumpenda Mungu na kumjali Mungu. Yaani Mungu siku zote anapendezwa na moyo ule ambao unampenda yeye. Unampendaje Mungu? Kwanza ukimpenda Mungu utakuwa mnyenyekevu mbele zake. Utatambua juhudi zake kwenye maisha yako. Amina. Utatambua juhudi zake kwenye maisha yako. Lakini usipompenda Mungu, siku zote utakuwa unaishi na moyo wa kiburi. Tusome katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 21 hadi wa 22.
21 na 22, nasema Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana, akamwambia, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliowaonea kwao nitaheshimiwa. Amen.
Amina. Hapo tunaona hapo alikuwa Daudi. Daudi tunafahamu alimuoa Mikali. Mikali alikuwa binti Sauli. Watu kama Mikali wapo sana kwenye maisha yetu haya. Wapo sana. Amina. Kwa mfano Mikali alimuona Daudi alikuwa anashangilia, anacheza mpaka anatupa mavazi yake mbele za Mungu. Sanduku la agano lilipokuwa linaingia katika ule mji. Si ndio? Ndipo akamwambia, wewe ni mfalme gani unavua mpaka nguo? Ha? Ustaarabu. Mungu siku hizi anaabudiwa kiustaarabu. Alitaka kumwabudu Mungu kiustaarabu, yani aonyeshe mimi ni mfalme. Lakini Daudi alimwambiaje? Daudi alimwambia kwamba Aliyemnyang'anya ufalme baba yako akanipa mimi. Amina. Amina. Yes, ndivyo ilivyo hata leo. Ifike mahali unamshukuru Mungu. Watu viongozi wa sifa tusiwape tabu sana, yaani usilete ustaarabu sana kwenye mambo ya Mungu. Haleluya. Daudi alikuwa mfalme. Kuna cheo kikubwa zaidi ya ufalme? Eh? Hakuna, si ndio? Daudi alikuwa mfalme, lakini alionyesha moyo wa kumpenda Mungu na kumnyenyekea Mungu kwenye maisha yake, si ndio? Alicheza. Kuna wakati mbele za Mungu Daudi yeye alijiona ni mdudu. Amina. Lakini leo watu wako wastaarabu hapa. Kiongozi wa sifa anasimama, simama tumshukuru Mungu. Simama, fikiria wema wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini mtu hawezi hata kufikiria wema wa Mungu kwenye maisha yake. Mwingine amekaa kwenye kiti, mwingine amekaa kwenye kiti, watu wanamsifu Bwana. Mwingine amekaa kwenye kiti, watu wanasema Yesu ni Bwana. Wewe mpendwa, sikiza nikwambie, wapo watu wenye vyeo vikubwa, wapo watu wenye elimu kubwa, lakini wanasema Yesu ni Bwana. Wewe ni nani mpendwa? Wewe ni nani? Eh? Unabembelezwa kumsifu Mungu? Eh? Unamjua kweli? Unamjua Mungu? Kuna siku mwenyekiti, mkurugenzi wa WWK alisema kwenye mkutano mkuu, alisema kwamba ukipita Boko, ukipita Mbezi Beach pale, unaona yani magari ya wenzetu wale ambao tunasemaga hawajaokoka, hawamjui Mungu. Lakini nikwambie kitu, sijui kwa nini Roho Mtakatifu anataka nikae hapa. Wale watu wameshaijua siri ya Mungu. Wameshaijua siri ya Mungu. Mimi somo langu kwa kweli sijui, namwomba Mungu anisaidie. Somo langu nasema shukrani iletea udhihirisho wa nguvu za Mungu, sio kumtolea Mungu. Lakini ngoja niseme tu hili. Wale watu wanamheshimu Mungu, Hakuna watu wanamheshimu Mungu kama wale. Tena wanamheshimu Mungu kwa mali zao. Lakini unawaona hawapungukiwi, si ndio? Niko pale kazini nafanya kazi na mtumishi mmoja hivi, anasali pale, tena ni kiongozi. Anasali hapa Mbezi Beach. Anakwambia wao kwa wiki kiasi cha kawaida sana kwenye sadaka ni milioni 60, milioni 60, 70. Amina. Lakini angalia waliofanikiwa zaidi pia ni wapi? Mimi na wewe tupo kunyoosha kidole, yule hajaokoka. Lakini hao ambao hawajaokoka ndio wale watu waajiri. Si ndio? Uongo? Eh? Uongo? Hao ambao hawajaokoka unawasema, unawanyoshea vidole, ndio waliotuajiri. Ukiangalia shule zinazofanya vizuri sasa hivi ni shule za Wakatoliki. Angalia Kinondoni nzima hii, si ndio? Kuna shule zinaitwa Kanosa, Marian, sijui nini. Hizo zote ni shule za Wakatoliki, si ndio? Eh? Anaenda tu pale ni hela ndefu, si ndio? Lakini zinamilikiwa na wale ambao tunasema hawamjui Mungu. Wapendwa, kuna kitu shetani anajaribu kutuficha ili tuwe hapo hapo tulipo. Lakini amua kama mimi leo. Amua. Amina. Tunasema mwaka huu ni mwaka wa nini? Mwaka wa kushusha? Mwaka wa kushusha nini? Sio kuteka tu, baraka ziko pale. Amina. Kushusha nyavu ni pamoja na kumtafuta Mungu kwa bidii. Haleluya. Yes, kushusha nyavu maana yake tunamtafuta Mungu. Ukimtafuta Mungu, ndio amesema kwamba utafuteni ufalme wake na haki yake, mengine mtazidishiwa. Mtapokea mara 100 duniani na uzima wa milele. Amina. Amina. Kwa yani jifunze kuanzia leo kumwazia Mungu kwa makubwa, kwa mapana. Usimfikirie Mungu tu kwenye limit ya kukupa kodi ya nyumba, kwenye limit ya kukupa nyama nusu. Amina. Eh? Mungu ni zaidi ya nyama nusu.
Mtoto wangu yule pale akiumwa anaumwa infection za kawaida. Amina. Mimi mwenyewe kwanza nilifika mahali nimeenda Muhimbili nikajiona kama mjinga. Nimefika dokta mwenyewe akashangaa. Akasema nenda kapumzike. Hauumwi. Sioni chochote kwenye damu yako. Amina. Niko hapa hapa. Mimi sijaenda kukanyaga mafuta tangu dunia iumbwe na sitoenda kwa sababu ninamjua Mungu. Amina. Ninamjua Mungu na sina mashaka naye. Sina mashaka na Mungu. Amina. Chochote ninachotaka kwenye maisha yangu Mungu hajawahi kuzuia. Iwe ni afya, iwe ni kazi, iwe ni uchumi, Mungu hajawahi kuzuia. Ila mpendwa, nataka nikukumbushe kitu kimoja. Jifunze, jifunze sana kuishi kwa unyenyekevu na huyu Mungu. Amina. Usiwe na moyo wa kiburi mbele za Mungu. Yaani wewe mbele za Mungu hata kama una elimu unaitwa doctor. Yaani doctor of philosophy, wale PhD holders. Lakini mbele za Mungu wewe jione wewe ni darasa la pili, siku hizi na la pili wanafanya mtihani wa taifa. Wewe jione kiwango chako ni darasa la pili, utamuona Bwana, utamuona Bwana na utakuja kusema mimi nilisema. Amina. Niliyesimama hapa nimeushuhudia wema wa Mungu kwenye maisha yangu. Sisemi tu story, na sio kasema huyu anasema tu, hajawahi kupitia hata mimi nimepitia magumu zaidi hata unapofikiria. Lakini katikati ya hayo nimemuona Bwana. Amina wapendwa. Amina. Sasa nimepata andiko lile. Shukrani iliyo bora inaambatana na sifa. Tusome kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 20. Sura ya 20 mstari wa 20 hadi 21. Mstari wa 20 na 21.
20 na 21 Nyakati wa Pili, kuna mara inasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, isikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwamini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri, na watu wakamrukia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakatoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amen. Tunamwona huyu alikuwa Yehoshafati. Waliandaliwa watu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Kumbe hata kusifu pia ni kumshukuru Mungu. Biblia inasema kusifu kumewapasa wanyofu wa moyo. Wewe kiongozi wa sifa, usibembeleze mtu kumsifu Bwana. Muombe maana hamjui Mungu anayemwabudu. Amina. Kwa sababu kusifu kumewapasa wanyofu wa moyo. Hapa tunaona Yehoshafati alikuwa ameshaandaa watu kwa ajili ya kumtolea Mungu dhabihu. Aliandaa watu wa kumsifu Mungu. Amina. Kumbe hiyo shukrani pia ni shukrani inayoambatana na sifa. Umemwona Daudi. Daudi alimsifu Mungu mpaka nguo zikaanguka, si ndio? Lakini pia wapo watu wengi wengi. Daudi huyo huyo ameandika kitabu cha Zaburi ambacho kimejawa na mistari mizuri ya kumshukuru Mungu. Amina. Sasa twende tuone ni kwa jinsi gani udhihirisho wa nguvu za Mungu au udhihirisho wa nguvu za Mungu uletwao na shukrani. Kwa kweli Kiswahili ni kigumu, mimi sikifahamu. Udhihirisho wa nguvu za Mungu ziletwazo Na shukrani. Haya, hapa tunaona shukrani inayogusa moyo wa Mungu. Kwanza tunaona kuhusu habari ya sadaka ya Ibrahim. Tumeshaiona sana hiyo. Mungu aliipokea sadaka ya Ibrahimu kipekee zaidi. Amina. Na akamwambia katika kubariki nitafanya nini? Nitakubariki, na katika kuzidisha mimi nitazidisha. Amina. Amina. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ibrahimu alimshukuru Mungu mpaka akaugusa moyo wa Mungu. Ndio maana Mungu akamwambia katika kubariki nitakubariki. Utaenda kusoma kwenye Mwanzo sura ya 22 mstari wa 16. Kasome hiyo sura ya 22 yote. Shukrani hiyo ilimgusa sana Mungu. Mungu aliachilia baraka. Kumbe shukrani, nguvu za Mungu zinaweza kujidhihirisha pale unapoamua kumshukuru Mungu kwa namna ya kwamba Mungu ataachilia baraka kwenye maisha yako. Amina. Nikwambie tu mpendo, kuna watu, ili tukubali, kuna watu hawajaokoka lakini wanajua kumshukuru Mungu. Wanajua kuugusa moyo wa Mungu, kuupapasa mpaka Mungu aseme kama Ibrahimu alivyoambiwa. Amina. Amen. Lakini pia shukrani inakuletea heshima, heshima ya kimungu. Soma kitabu cha Samueli, Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 22.
Samueli wa pili
6:22.
6:21 22 neno la Bwana linasema, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi ulio wanena kwao nitaheshimiwa.
22. Amina.
Amen.
Tunaona hiyo ilikuwa ni mwendelezo wa habari ya Daudi na yule mwana binti Sauli. Alipokuwa akimwambia akimkejeli kwamba kwa nini wewe ni mfalme alafu unacheza cheza tu mbele za watu, wewe ni mfalme. Kuna watu wako hivyo wastaarabu mbele za Mungu. Kuna watu wana ustaarabu mbele za Mungu. Amekuja yeye ameenda saluni, amepaka makeup, hataki makeup ishuke kwa sababu akiimba sana makeup itashuka. Amina. Usilete ustaarabu mbele za Mungu. Mungu anaangalia ustaarabu wa moyo mpendwa. Amina. Mungu anapendezwa na moyo wenye shukrani, kwa sababu moyo wenye shukrani ndio moyo mnyenyekevu. Amina. Bwana anawapenda wanyenyekevu, wala sio wenye kiburi. Unaona Daudi alipomwambia hapa, alimwambia, tuanzie mstari wa 21. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Servant si mtumwa, mhudumu. Eh? Ni mtumwa, si ndio? Unajua mtumwa hana haki ya kumhoji bwana wake. Akisema nenda, anaenda. Rudi, atarudi. Si ndio? Sasa kuna watu wanataka wawe mabwana mbele za Bwana. Hapo ndipo unapoharibu, hapo ndipo unaposhindwa kusimama kwenye kanuni za Mungu. Mungu anataka uwe mtumishi, kaa kama mtumishi mbele zake. Amina. Mbele zake wewe kuwa hafifu, kuwa mdogo. Mungu atakuheshimu, atakuheshimu mbele za watu. Na heshima ya Mungu haina expire date. Heshima ya Mungu haifilisiki. Amina. Sasa huyo binti Sauli, unajua nini kilimpata? Baada ya kuonyesha ustaarabu wa kuzidi mbele za Mungu, yeye ni malkia, ameolewa na mfalme. Hawezi kucheza, hawezi kumsifu Mungu. Unajua nini kilimpata Mikali? Eh? Ngoja nikusomee nini kilimpata. Utasoma ule mstari wa 23, Samueli wa pili sura ya 6. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Amina. Yes. Na ndivyo alivyo Mungu. Ukitaka kujiheshimu zaidi mbele zake, hautaki kushuka, hautaki kunyenyekea, basi itakuwa hivyo hivyo. Utakuwa unashuhudia wenzio wanabarikiwa. Amina. Wakati mwingine utachoka hata kusema amina. Haleluya. Moyo utakuuma. Ili usiumie, jifunze kumshukuru Mungu. Amina. Mungu yeye hana upendeleo, hajaleta magari kwa ajili ya fulani na fulani, wala wewe huja uwe mpangaji. Eh? Amina. Mungu hana upendeleo mpendwa. Mimi nawaambia watu, Mungu ana watu. Amina. Na watu ni wewe na mimi. Amina. Mungu hana upendeleo. Jifunze kuishi kwenye kanuni za Mungu. Amina. Wala hautazaa mapoza. Aya, tusome kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 3 mstari wa 9.
Mithali 3:9, neno la Bwana linasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Amina.
Amen.
Amina. Amina. Kumbe, yani jamani, siku zote, hata kama mtu, tujifunze hili hata kwenye maisha tunayoishi kawaida. Hata kama mtu amekufanyia kitu, hata kama ni kidogo au kikubwa, jifunze kumshukuru. Lakini sasa sisi ni nini? Ni kazi ya mikono ya Mungu, si ndio? Na tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Yaani mimi nikikuona tu ulipo mkurugenzi, namuona Mungu, kumbe Mungu ndio yuko kama wewe. Eh? Na wewe ukiniona mimi, nione tu kama mimi kazi ya mikono ya Mungu. Amina. Sasa kama tuko hivyo, na ukifikiria tu sisi tumetofautishwa na wanyama na wadudu. Wadudu, wanyama hawana hisia. Lakini sisi tuna hisia. Jifunze kuonyesha hisia chanya mbele za Mungu ambaye pia ana hisia. Amina. Mungu ana upendo, anapenda kila mtu. Baraka alizozitangaza ni za kila mtu. Ni wewe tu kuishi kwenye kanuni zake. Amina. Ni wewe tu. Kuna wakati Mungu amesema katika kitabu chake, ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia nafikiri, amesema yeye uliangalia neno lake apate kulifanya nini? Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya pia anasema njooni kwangu. No, amesema haya, leteni hoja zenu zenye nguvu, si ndio? Kuna watu tunaenda mbele za Mungu kwa makelele. Amina. Lakini pia tunaenda mbele za Mungu kwa makelele, hatuna hoja. Unataka Mungu akubariki, lakini hujui hata neno la Mungu linasemaje kuhusu baraka Wanasimama wanamshukuru Mungu kwa matendo makuu, tena wengine hawasemi. Lakini nikwambie, kama uko hapa, Mungu ametenda. Amina. Amina. Mungu amefanya, amefanya, amefanya. Haleluya. Amina. Lakini nikwambie tu, Mungu anabariki kazi ya mikono. Usikae chumbani umejifungia. Mchungaji, sio kwanza mimi nilikuja kwenye semina. Alisema nini kuhusu habari ya nani? Diara. Si ndio? Ni nani yule anaitwa Diara? Anaitwa Diara, sijakosea. Usikae tu alafu nasema mimi nataka kubarikiwa kama fulani. Amina. Fanya kazi kwa bidii. Tena amesema katika, ukisoma katika kitabu cha Mithali huko, utaenda ukasoma, ukasome kote, usitake nikwambie ni wapi, kasome na wewe. Nataka nikwambie wapi? Kila sehemu nikwambie, kasome mstari, kasome kote. Kasome habari ya chungu. Chungu. Mungu ameongelea kuhusu habari ya chungu. Chungu ni wadudu au mchwa. Sio ni mchwa. Amesema hivi, hao hawana msimamizi. Si ndio? Lakini wanafanya kazi. Si ndio? Alafu amesema kwenye kitabu hicho cha Mithali, amesema kwamba mtazame mtu mwenye bidii katika kazi zake, huyo hatasimama mbele ya watu wasio na cheo, huyo atasimama mbele ya wakuu. Mungu atakuweka katikati ya wakuu kama unafanya kazi kwa bidii. Amina. Na utajifunza kumshukuru Mungu kwa ukuu. Amina. Ndivyo ilivyo. Wewe hufanyi kazi, hutoki ndani kwako, wewe unataka ukae na nani? Unataka ukae na nani? Hautoki ndani. Upo, una mikono miwili. Una akili timamu. Uko ndani. Mungu wangu nisamehe. Nisamehe mimi Mungu. Nilisema leo mnakula chakula kitamu, lakini kuna wakati kichacha. Nisamehe. Amen. Lakini nisikilize mpendwa. Uwe mwanamume, uwe mwanamke, umepewa mikono miwili. Amina. Fanya kazi, utamuona Bwana kwenye maisha yako. Hadi hapa patakuwa patoshi, parking itakuwa haipo. Amina. Yes. Huyo ndio Mungu. Nakwambia Mungu yupo. Mungu atakuheshimu. Amesema katika kitabu chake cha Mithali kwamba mtu mwenye bidii hatasimama mbele ya watu wasio na cheo, atasimama mbele ya watu wenye cheo. Amina. Ni neema tu. Kuna muda watu waliobarikiwa wakiwa wanasema jifunze tu kupokea, alafu jifunze kunani tu kujifunza kitu kutoka kwa, usiseme anajivuna. Watu wengi sisi ambao bado Mungu anatutendea miujiza tunapenda kusema tu anajivuna. Sio anajivuna, anasema Mungu amebariki, kwa nini anyamaze? Kwa nini anyamaze? Anasema Mungu amemketisha katikati ya wakuu, kwa nini anyamaze? Mwache aseme, ujifunze mpendwa. Amina. Wewe ukimheshimu Mungu atakuheshimisha zaidi. Atakuweka katikati ya wakuu. Hivyo utakaa katikati ya wakuu afu wewe wa kawaida? Utakaa katikati ya wakuu afu wewe wa kawaida? Hamna. Haiwezekani bwana. Watu wanaokuzunguka na ndege wanaofanana huruka. Yes. Birds of the same color are flying together. Yes. Ndege wanaofanana huruka pamoja. Hivyo ulivyo ni kwa sababu ya mzunguko wako, lakini kwa sababu haujui kanuni za Mungu. Lakini wanaozijua wapo humu. Wanamuona Mungu mpendwa, wakisema wanamshukuru Mungu, waone kwa mtazamo chanya, usiseme wanajivuna. Amina. Amen. Lakini pia shukrani, nguvu za Ukasome kwenye kitabu cha Ayubu neno la Mungu, utajifunza kuhusu Ayubu. Mungu alikuja akambariki mara mbili zaidi ya vile ambavyo alikuwa navyo pale awali. Alimpa watoto wengine, alimpa mali zingine. Lakini ukimuona Ayubu na yeye yupo na kanuni zile zile za Ibrahim.
Ndio.
Amina. Amina wapendwa. Tujifunze kumshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo analifanya kwenye maisha yetu. Sio kama wana wa Israeli walipovushwa kutoka kwenye bahari, walipovuka bahari wakamsifu Mungu sana, lakini walipofika jangwani wakasema, wewe Musa, kwa nini unatuleta jangwani? Kuna wakati kwenye maisha utapitia jangwa, kuna wakati utavushwa na Bwana. Amina. Jifunze kumshukuru Mungu katika nyakati zote zote, mshukuru tu Mungu. Kuna wakati nenda mbele za Mungu kumshukuru tu. Amina. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa ujifunze mpendwa, kutokana na somo hili, jifunze kabisa. Kwanza jifunze kulijaza neno la Mungu kwenye moyo wako. Neno la Mungu lijae kwenye moyo wako. Likishajaa utajua kila kitu. Kumbe kila kitu Mungu ameandika kwenye neno lake na ni ahadi yake na ni haki yako. Uzima ni haki yako. Huna haja ya kwenda kupanga foleni eti unang'ang'ania keki ya upako. Kuna mtu yuko hapa tunasali naye, wakisema upako, keki ya upako, yupo anakula keki ya upako.
Tuko naye.
Uponi, huwezi kupona. Lijue tu neno la Mungu kwenye maisha yako. Lijue, liishi neno. Lijue neno, liishi neno. Utamuona Bwana. Kwa hiyo tunaona shukrani inayompendeza Mungu ni ile inayoambatana na unyenyekevu na upendo. Yaani mshukuru Mungu kwa moyo wa kupenda. Na moyo wa kupenda ndio moyo wenye unyenyekevu. Amina. Amina. Tusome kwenye neno la Mungu Mathayo sura ya 6 mstari ule wa pili. Mathayo 6.
Mathayo sura ya 6:2. Mathayo sura ya 6:2. Neno la Bwana linasema, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amen.
Amina. Hapo tunaona kwamba moyo wako unapomshukuru Mungu, shukrani yako ianzie moyoni. Mshukuru Mungu kutoka moyoni mwako, yaani kabisa, surrender. Bwana, usingekuwa wewe mimi nisingekuwa hivi, wala nisingekuwa hapa nilipo. Mimi hivi nilivyo, chochote ninachofanya ni Bwana wewe umenipa, ni Bwana wewe umefanya. Ndio maana ya andiko hili. Amina. Lakini watu wanasema, wanashuhudia matendo makuu ya Mungu, wanamshukuru Mungu ili kutujenga na sisi wengine. Binafsi mimi najengeka sana sana wapendwa na shukrani za watu, tena hasa wa mahali hapa. Amina. Amen. Kwa sababu Mungu, tunamuona Mungu akiwainua watu kwa viwango vya juu sana.
Amen.
Kwa hivyo mchana wa leo nimebakisha dakika 5. Nimepewa muda, nimepewa muda. Kwa dakika hizi 5 natamani tusimame tukamshukuru Mungu. Tusimame wapendwa, tunakwenda kumshukuru Mungu kwa matendo, sio kwa neno, kwa matendo makuu aliyoyafanya kwenye maisha yetu. Kwa dakika 5 tu. Wewe hebu fikiria tu, ni wapi Mungu amekutoa, ni mangapi Mungu amefanya mbele zako. Mshukuru Mungu tu kwa hayo aliyofanya mbele zako. Wengine hata wangekuwa wamekufa leo, wengine wasingekuwepo hapo walipo. Ni Bwana, ni Bwana. Amina. Amina. Au nifanye hivi, niwakaribishe Ni Mungu amefanya. Amina. Karibu mchungaji. Karibu, karibu.
Kibidi kunja kunja viti hivyo vya nyuma, kunja kunja viti hivyo hapo.
Karibu viongozi wa sifa.
Toe nafasi.
Viongozi wa sifa karibu mbele.
Nataka mtuimbie pambio moja la kumshukuru na kuabudu. Ili tuende mbele za Bwana.
Jamani, wote tulikuwepo hapa. Yaani Mungu ni Mungu anayetenda watu. Mimi nimekamata vitu vingi sana. Kwa viwango vile vile unavyomwazia Mungu, ndio viwango vile vile Mungu anatenda kwako. Sasa ukianza kujihoji mwenyewe ni viwango vipi wewe unavyo, yaani mhubiri amesema kwa kadiri unavyofikiria Mungu kwa mapana. Ndio maana umeona anatoa mfano, anasema Mungu anakubariki milioni 20, milioni 100 au milioni 10, wewe unaleta 20,000. Na sauti zimekuwa nyingi leo. Sio tu kwamba amehubiri, yaani mimi hili nimejifunza toka nilipokoka. Baraka ya mtu wa Mungu anatembea nayo mwenyewe. Mabadiliko ya Mungu kuhusika na maisha yako ni wewe mwenyewe kufanya maamuzi kubali. Kwa kadri unavyomwazia kidogo na kumtendea kidogo na kumpenda kidogo, kwa kadiri hiyo hiyo na yeye anatenda kwako. Najua wakati anahubiri hapa ndo nimegundua kwamba ndio sababu huyu mwanamke Mungu amemrudishia mtoto wake. Yule mwanaye ilikuwa asitoke hospitali.
Amen.
Namwambia kweli. Wacha hilo aliyoshuhudia la kuumwa sijui ugonjwa hii, ilikuwa tatizo kubwa. Lakini ana ujasiri, unaenda nyumbani kwake unamsalimia, unamtia moyo, yaani unajikuta yuko stable, anajua naye Mungu. Leo anakuambia ameenda amepima, damu yake iko safi, haina viashiria vyovyote vya ugonjwa wa ini. Bwana amemtendea akiwa hapa hapa pembeni. Subiri kidogo.
Mimi
Alikuwa na yule mtoto wake, alikuwa na msichana wa kazi. Tulikuwa naye hapa, tulikuwa naombea mapepo kila siku, tunaombea. Yule binti bibi yake anakuja usiku. Ndio maana niliwaambia nyie mnaochukua wasichana wa kazi Iringa, Musoma, Mtwara, Singida huko, pitishe kwanza madhabahuni, kibidi beba na mabegi yake mpite kwanza kanisani hapa hapa. Binti alikuwa mchawi sio kidogo, amefikia viwango vya juu. Bibi anasema wamle mtoto. Wakienda pale, blood infection, kila siku blood infection, huyu mtoto ana shida gani? Pale Masana mtoto toka ameondoka, amewahi kulazwa hospitali?
Hapana. Na sana nilikuwa mwenyeji jamani.
Yaani karibu wangemvalisha kitambaa cha unesi pale. Lakini Mungu amemfanya mtoto leo anatembea tu anachanua. Nilichogundua ni kwamba mizizi yake huyu mama na mume wake wameikita kwa Mungu. Kuna wengine wakisikia leo redio na televisheni zishakuwa nyingi, kukanyaga mafuta, kwenda kwenye chumvi, vitambaa na kila namna ya takataka zote, wanafikiri tu kwamba, sikiliza, yani Mungu ametufanya hivi, kwa kadiri unavyompenda ndivyo anavyokubariki. Kwa kadiri unavyomtumikia ndivyo hivyo hivyo kwenye utumishi huo huo atakutokea. Mmoja mwingine ni huyu Janet huyu. Huyu, yani niseme tu kweli, kulikuwa na riroho la ukoo ambalo lilitaka kumuingiza kwenye maagano ya ushirikina. Lakini amekazana, anatoka Tabata anakuja hapa, anakwenda anaangushwa, hakuangushwa mara moja. Leo amekumbatia mtoto na ana bonge la mume. Pigie Yesu makofi. Sasa nikwambie, twende mbele za Mungu, yawezekana na wewe Mungu Amekufanyia lile, amekufanyia lile, mengine yako anayofanya katika ulimwengu wa roho unaweza usijue. Hivyo unapotembea wewe ni mzima, sema tu ni Mungu. Juzi hapa mjukuu amelazwa hospitali mara mbili. Nimemwendea Mungu kwa kosa lipi? Namwambia Mungu kwa kosa lipi? Yaani tukae tunafikiria hospitali tuache kuifanya kazi. Kwa kosa lipi tulilolikosa? Sauti ya Mungu ikaniambia, sikiliza, nimemuinua na ninamponya. Kweli dhoruba ni kali, lakini ninakwenda kumponya. Leo mjukuu wangu ni mzima. Hebu mioyo yetu ijawe imjae Mungu shukurani. Shukurani umesikia anavyotiririka nazo. Shukurani ziko za aina nyingi, za mali, unatoa mali yako kabisa, unasimama unamshukuru Mungu. Ndio maana anawauliza wale anamuuliza yule aliyekuja mmoja, kenda wako wapi? Kuna wakati lazima ufike mahali mbele za Mungu useme asante Jehova kwa uponyaji, asante kwa ulinzi, hata wokovu, hata mume uliye naye na mke ulio naye. Wengi wanataka uondoke aingie mwingine. Mwambie Mungu nakushukuru kwa huyu mume. Na Yesu, fungulie mlango mpya na njia mpya ya kuingia nyuani mwako kwa mioyo iliyojawa shukrani, mioyo inayotetemeka inapolisikia neno lako. Nisaidie Bwana, tunza uaminifu wangu mbele zako, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Sema amina. Nenda mbele za Mungu peke yako, nenda mbele za Mungu. Robo shikarabo robo nendere kababo robo sirege kirabo ili tekera bobosi nende kera raka bobosia adi bena koteke na mamai komi nako ina mobai na bomani na mokai komi teke na bobosia makarina moro ke baba na morai ile zaka teke na bosia ori seri na moteka na mobai komi teke na bobodina
Ngoja kwanza, ngoja. Mpe hii.
Kupitia shukurani kutana na mahitaji yao, kupitia shukurani tusa uponyaji wako juu ya maisha yao, kupitia shukurani fungua matumbo yao yaliyofungwa, kupitia shukurani jaza familia zako, kupitia shukurani Bwana wakuone kwenye maisha yao. Roke makaramo alinende karabobo ijembe karabobo jaidabasi orida kisema kina monara baba katika karababa ani mondoraboti doki na musaya. Roho wa Bwana Yesu, pokea sifa milele. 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 Hebu tutulie kwa muda.
Tulia, tulia kwa muda. Sikilize Mungu anasema nini. Mungu amesema na sisi kwenye neno lake. Kama una chochote unajisikia kusema au kutamka au umeonyeshwa, unaweza kusema. Basi turudi tukaketi. Turudi tukaketi. Nachoweza kusema watu wa Mungu, nachoweza kusema ni hiki.